Sasa bwana, leo tumerejea tena hapa hapa kila siku katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Sasa bwana, mimi leo nataka nikusogezee machache usiyoyafahamu kumuhusu aliyekuwa mpambe wa rais na mlinzi wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, si mwingine bali anaitwa Kanali Bernard Mlunga ambaye ni ADC, yule mpambe wake ambaye alikuwa anakaa pembeni yake hapa. Kwa hivyo tunataka tufahamu machache kuhusu mwanajeshi huyu ambaye ni ADC Kanali Bernard Mlunga, tunataka tumfahamu. Kwa hivyo endelea kukaa na mimi hapa hapa katika chaneli yenu pendwa ya Bigambo TV, naamini utajifunza mambo mengi kumuhusu Bernard Mlunga. Hata tunarejea tena hapa bwana, tunasema kwamba leo tutaangalia hapa, nitakuletea machache usiyofahamu kuhusu Bernard Mlunga. Tunataka tumfahamu vizuri ili kila mtu aweze kufahamu na majukumu yake ambayo alikuwa akishughulika nayo. Lakini bwana, majina yake kamili anaitwa Kanali Bernard Paulo Masaka Mulunga. Nikurudishe tu nyuma kwamba Kanali Bernard Mlunga alichukua nafasi kutoka kwa mtangulizi wake ambaye alikuwa anaitwa Kanali Mkelemi, ambaye alipandishwa cheo na kuwa Brigadia Jenerali na nafasi yake kuchukuliwa na Bernard Mlunga, ambaye tunaangalia kabla ya nafasi hiyo alikuwa katika cheo cha Luteni Kanali na baadaye kuwa kanali ambayo ilikuwa ni Aprili 12 mwaka 2018. Aise bwana, mara nyingi kitifaki mpambe huyu wa rais ukaa nyuma ya rais akiwa amevalia combat ya kijani au nyekundu ambaye huitwa ADC. Aise bwana, ADC ni cheo cha heshima ambacho hutunukiwa msaidizi wa kiongozi wa juu katika nchi, mfano rais, mfalme pamoja na malkia. Aise bwana, kirefu cha ADC ni Aide Camp ambalo kwa Kiswahili hujulikana kama msaidizi wa kambi. Neno hili bwana limetokana na mazingira ya kijeshi kwa kuwa nchi karibu zote duniani zimetokana na vita. ADC wa rais bwana anaweza kuwa afisa wa ngazi za juu kuanzia cheo cha meja, luteni kanali kulingana na hadhi ya nchi hiyo kimataifa. Ase bwana, je, unafahamu kazi za mpambe wa rais yani ADC? Sasa ninaenda kukushambulia kazi au shughuli chache ambazo mara nyingi ADC katika nchi mbalimbali wamekuwa wakishughulika nazo. Yapo mambo mengi, lakini leo nitakuwa narahisishia mambo machache. ADC bwana na kazi nyingi, lakini kazi ya kwanza jukumu lake ni kuandaa masuala yote ya kiitifaki ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kupokea wageni wa Mheshimiwa Rais ambao wamekuja kumtembelea katika nchi husika, lakini kupokea zawadi mbalimbali za Mheshimiwa Rais, mfano ngao, mikuki, hasa pale Mheshimiwa Rais anapokuwa ziarani. Lakini kazi nyingine ni kumbebea rais bag likiwa na document mbalimbali za Mheshimiwa Rais pamoja na diary. Lakini kazi nyingine ni kuandaa kalenda na safari za Mheshimiwa Rais. Na mwisho, kazi nyingine ya ADC ni kumlinda Mheshimiwa Rais. Aise bwana, hizi ni baadhi za kazi au shughuli mara nyingi ambazo wanakuwa wakizifanya hawa ADC katika nchi mbalimbali. Na hivi bwana, leo mimi nimekuletea machache tu usiyoyafahamu kumuhusu aliyekuwa mpambe wa rais na mlinzi wa rais wa awamu ya tano ambaye alikuwa ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu ambaye kwa sasa hivi hatupo naye duniani. Tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulaza mahali pema peponi, na taifa sisi tupo tunaendelea kukuombea na tunaendelea vizuri, na hata rais aliyopo sasa hivi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana na anaendeleza mbele maendeleo. Kwa hivyo tunasema kwamba nchi yetu mbele, tunaendelea kupamba moto, lakini pia tunaendelea kulijenga taifa ipasavyo. Aise bwana, mimi ni Musa Bigambo ambaye na kila siku ninakuletea historia za watu mbalimbali. Naomba uendelee kukaa na mimi katika vipindi vingine, lakini unapotembelea bwana chaneli yetu ya Bigambo TV usisahau kuview, like pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo bwana, tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie aisee mchana mwema na endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.